Mechi ya robo fainali ni Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini ambao ni mabingwa wa kombe la AFL, African Football League. Nini tathmini yako kuelekea mchezo huu? Ipi nafasi ya klabu ya soka ya Yanga katika hatua hii ya robo fainali?
Mchezo huu utakuwa ni mchezo naweza kusema kama kawaida ni mchezo mgumu sana. Ni mchezo mgumu sana, lakini tunaweza kusema timu hii ya wanaita Masandawana, Mamelodi Sundowns, ndio mara ya kwanza kucheza na timu ya Tanzania. Hii ndi mara ya kwanza. Na katika kipindi hiki cha miaka kama 4 au 5 ambayo Mamelodi Sundowns imekuwa katika kiwango cha juu kabisa, imekuwa ikitajwa tajwa sana kwamba inawezekana siku moja timu ya Tanzania inaweza ikacheza na Mamelodi Sundowns. Swala ni vipi Yanga wanaweza wakavuka kikwazo hiki. Kikwazo ni kikubwa sana. Mamelodi Sundowns ni timu kubwa na timu nzuri na timu yenye uwezo mkubwa sana, lakini katika kiwango ambacho Yanga inacho hivi sasa, ninachoweza kusema ni kwamba Yanga wana nafasi kubwa na nzuri, kwa sababu Yanga hivi sasa ina uwezo mkubwa sana uwanjani, na uwezo huu umetengenezwa, mimi binafsi ninavyoangalia, tangu wakati wa kocha Nabi. Kocha Nabi alikuwa anachezesha mpira wake hasa akiwa na tahadhari kubwa sana ya ulinzi, alafu anakuja katika midfield na ushambuliaji, lakini msisitizo wake mkubwa sana ulikuwa upande wa ulinzi. Na sasa hivi silaha kubwa sana ya Yanga ni midfield. Midfield yake hakuna timu, naweza kusema hakuna timu ambayo inaweza ikavunja huo mfumo wa midfield wa Yanga, kwa sababu katika timu nyingi unakuta kwamba unapozungumzia uzuri wa timu unasema kuna mchezaji fulani pale akidhibitiwa yule, basi timu inakufa. Au katika eneo fulani ukiingiza wachezaji wengi wa kutosha pale unaweza ukaiua midfield ya timu fulani. Lakini nilivyoangalia kwa upande wa Yanga, hao wachezaji watatu Nzengeli, Aziz Ki na Pacome, hawa watu wanafanya kazi ya ziada. Huwezi ukamkamata mtu mmoja alafu ukaiua timu. Huo ndio uzuri wa Yanga. Kwa maana hiyo ni kwamba Mamelodi Sundowns watapata kazi ya ziada ngumu sana ya kufanya mbinu ya kuweza kuwazuia hawa wachezaji watatu wasifanye kazi zao inavyostahili. Kwa hiyo mchezo huu utakuwa ni mchezo mzuri sana na utakuwa mchezo mgumu sana. Yanga wanataka kumaliza mchezo pale Dar es Salaam ili wakapambane na Mamelodi kule Afrika Kusini, japokuwa itakuwa ni kazi ngumu sana kwa sababu Mamelodi Sundowns wao wana wachezaji wa kiwango cha juu sana. Wana wachezaji kutoka sehemu mbalimbali za dunia, kutoka Latin America, na huko kutoka huko Latin America si wachezaji wa kucheza ligi daraja la 4 au la